Mambo vipi? Mimi naitwa Chombo, karibu sana kwenye inbox ya Zamaradi TV. Unayo nafasi sana ya kuweza kuwa na sisi kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kwenye mitandao ya kijamii kama vile Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Leo tuko na MALKIA KAREN, tuko naye inbox, tunapiga story. Unajua inbox ni sehemu ambayo watu wanajiachia, wanabonga zao stories za hapa na pale. Kwa leo niko na MALKIA KAREN. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Fresh, uko poa?
Fresh.
Kwanza umpendeza sana.
Shukrani.
Gharama kiasi gani kutoka juu mpaka chini?
Ah, sio nyingi, ni za kawaida. Ziko medium kiukweli.
Sio kama milioni hivi na nini.
Ziko za kawaida, ni affordable, yani kwamba kila mtu anaweza kazi.
Anyways, huwa unaangalia movie wewe za kibongo bongo hizi huwa unatazama?
Yes, mimi ni fan sana.
Na unafahamu kwamba Swahili Flix sasa hivi wametoa platform pia kwa wasanii kupeleka kazi zao pale kwenda kuziuza?
Yes, yeah.
Ushafanya process yote so far ili wale ambao wanakuwa na app ya Swahili Flix waweze kuziona kazi zako?
Kiukweli hapana. Hayo mambo sijajihusisha nayo, labda vile sijajua protocols zinavyokwenda. Lakini ulivyoanza kwenye movie nikahisi labda unaniuliza naangaliaga, lakini mara nyingi ni kwenye TV. Sijajua sana kuhusu mambo ya application na hivyo.
Sasa kama wewe pamoja na MALKIA KAREN hamjawahi kuziona ama hujawahi kusikia huu mchongo kuhusiana na Swahili Flix, ni kwamba sasa hivi wanakupa nafasi ya wewe kuweza kutazama movie zote za kibongo kwa kupakua application yao kupitia Play Store, na kwa wale wanaotumia iPhone pia wana nafasi na wao kupakua ile application na kuweza kufuata utaratibu pale wa malipo, ambayo malipo yake kwa kweli ni shilingi 2000 na shilingi 4000. Unachagua tu unataka utazame kwa wiki nzima wewe una stream, lakini pia unaweza ukapata nafasi sasa hivi ya kuweza kuangalia kazi za MALKIA KAREN kupitia pia Swahili Flix pale. We download hapo ya Swahili Flix ili uweze kupata nafasi ya kuweza kucheki filamu zetu za ndani, kusupport kazi za ndani. Anyways, ni lini MALKIA KAREN alijua kwamba mimi ni msanii? Ni lini wewe uligundua kwamba mimi ni msanii?
Kitambo I say. Unajua sasa hivi age imekata kidogo, lakini nilivyokuwa mdogo mdogo kuanzia miaka kama 10 hivi, miaka 9, nilikuwa napenda sana kuwekwa mbele kwa shuleni kwenye mstari pale, Mungu ibariki zile nini, lazima yani mimi ndo niwekwe wa kwanza. Kwa hiyo ni movement ambazo nimekuwa nazo kitambo.
So far inawezekana walimu pia waligundua kitu kutoka kwako.
Yes, very much.
Okay, umekuwa katika familia ambayo mzee tayari ameshakuwa kwenye industry ya entertainment kwa muda mrefu, na kuna wakati mzee akawa na mahusiano na Lady JD, kwa maana yake ile familia ya entertainment ikazidi kuwa kubwa. Hicho ni moja ya kitu ambacho maybe kilikufanya sasa ukaona mimi naweza nikaingia kwenye Bongo Flava ama naweza nikaingia kwenye industry ya entertainment kwa ujumla.
Sio sababu pekee. Sababu ya kwanza kuingia kwenye muziki obviously ni passion. Kwanza kuwa nayo, lakini wao wakiwepo kama kuchochea na kuwekea msingi ni sababu ya pili pia.
Kwa so far mzee alikuinspire sana wewe kuweza kuingia kwenye industry ya kuimba.
Hapana. Hapana, no. Alikuwa anahisi kwamba nitakuja kuwa either host, media personality na vitu kama hivyo, lakini hakuwa na utayari sana, hakuwa na uhakika sana kama naweza nikaishia kuwa mwanamuziki.
Surprise ya siku ya kwanza yeye kuona hii katoa, ni kitu ambacho ulikuwa unakifanya kimya kimya kwa maana Gardner asikijue, ama ulikuwa unakifanya wazi?
Okay. Kilikuwepo wazi na wazazi wangu, rafiki zangu, watu wangu wa karibu, wote walikuwa wanafahamu kama napenda kuimba ni priority. Lakini nadhani kuna ushawishi fulani ambao ulikuwa ndani ya baba yangu, labda alikuwa anahisi huenda kwenye uongeaji nikafit zaidi kuliko kwenye kuimba. Lakini sasa tayari na mimi nilikuwa na priorities zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akaniambia if kama ni kitu ambacho umekiridhia, unaona utakifanya sawa, fanya expectations ziwe kubwa, yani fanya vitu vikubwa basi.
Actually, tunavyozungumza na Karen sasa hivi tunazungumza ni mmoja wa wasanii wakubwa kabisa Tanzania na East Africa kwa ujumla. Tukienda Google tunazipata data zako, tukienda kwenye media tofauti, kwenye social media tunazipata pia data zako. Na actually sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, kwa maana umeshavuka age ya miaka 18, umeshamaliza, umesha graduate, umesoma vizuri na sasa unafanya kazi zako za muziki. Ni kitu gani ambacho kimekufanya wewe usiweke wazi sana swala la mahusiano, kwa maana wewe ni kama role model saizi, kuna watu pengine wangetaka kujifunza kitu kutoka kwenye mahusiano yako, ama haupo kabisa kwenye mahusiano?
Kwa sasa hivi sipo.
Uko single?
Kwa Kwa sasa hivi siko kwenye mahusiano, lakini kila kitu kuhusu mahusiano nakifahamu kwa sababu nimeshakuwa na mahusiano nyuma. Yeah.
Na kwa nini sasa wakati hata huu ambao ulikuwa na mahusiano watu wakikagua pale hawaoni details zozote ambazo ulishawahi kuweka kitu kama public na nini?
Nadhani sijakuwa nayo kipindi nikiwa kama msanii. Nilishakuwa nayo huko before ya ambayo nilikuwa Karen. Lakini sasa kwa sasa hivi nimekuwa Malkia Karen, sijakuwa na mahusiano recent. Lakini yakiwepo sita kuionyesha.
Ni kitu gani ambacho inaonyesha kama una sita, unaogopa? Ni kitu gani ambacho unakiogopa kwa sasa hivi kuingia serious kwenye mahusiano na vitu kama hivyo?
Hakuna kitu kinachonitisha kwenye mahusiano, lakini pia nimekuwa mtu ambaye kidogo niko busy sana na mziki na priority yangu tayari imeshakuwa mziki. Kwa hiyo mahusiano ni vitu ambavyo kiukweli lazima uingie miguu miwili, unajua, na mwenza wako lazima afahamu na atambue na tuseme respect aina ya kazi ambayo labda perhaps mimi naifanya. Kwa hiyo kidogo hapo lazima utulize akili. Kama ni mtu ambaye lazima awe muelewa, unajua sio rahisi kwa mtoto wa kike hasa hususan msanii kuwa na mahusiano tu ya kawaida bila mtu kuamini kwamba huyu ni msanii. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vitakuwa vinatokea, labda huenda vikamkwaza, huenda hatakuwa tayari kuvipokea kwa sababu maisha anayoishi yeye na mimi pengine ya inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo bado nasubiri.
Anyways, hongera sana kwanza kwa chupa lako la Tabu, ni moja ya ngoma kali sana. Hongera kwa hilo.
Shukran sana.
Ugumu wa wewe kuweza kufanya kama video vixen na kama msanii ulikuwaje wakati unashoot ile video?
Mimi sipatagi shida kwenye upande wa video production kwa sababu mimi ni mwigizaji mzuri sana. So nikipewa tu script nikaielewa, navaa uhusika hapo hapo. Yeah.
Actually ni nani ambaye alikushauri kwamba hii sasa inatakiwa play party wewe mwenyewe na nini? Lakini pia nimeona kuna mikato fulani hivi ambayo watu hawakutegemea kama ungeweza kuifanya, namna ambavyo umedance, ume show up.
Tulikuwa tuna idea, tulikutana na director Ivan, ambaye ni director wa hii video. Tukampelekea idea zetu mbili tatu, lakini na yeye akawa na zake. Kwa hiyo mwisho wa siku tuka blend, tukachanganya zile idea, tukapata kitu kimoja kizuri, ndo kama kile pale unavyokiona.
So far sasa hivi mtu akikuchukua kama video vixen kwako inakuwaje? Mtu ameona okay, umefanya hivi now I need you kwenye video yangu. Kwa hiyo tutarajie maybe sasa unaweza ukaingia kwenye video vixen.
Siwezi kusema hapana kwa sababu gani unajua? Siku zinavyozidi kwenda mimi nazidi kufanya kazi na watu kila siku. Ivan sio video vixen by professional. Rich Mavoko sio video vixen by professional, lakini niliweza kuwaomba na wakanielewa. Kwa hiyo itategemeana na mazingira ambayo nitakuwa nayo na hao watu ama na huyo mtu hususan. Yeah.
Okay, Tabu imetoka sasa hivi Disemba. Tutegemee so far kazi nyingine ya kufunga mwaka 2019.
Hapana, mwaka umeshaisha leo tarehe, mwaka umeshaisha, umeshaenda sana. So tutegemee tu mwakani kuna kazi nyingi na kuna kazi kubwa hususan collaborations. Ni mwaka ambao utakuwa kidogo ni wa collabo, lakini pia jina la Karen litasimama kama Karen na labda Karen as a brand. Kwa hiyo tuendelee kusubiri. Mwakani utakuwa mwaka mzuri.
Kwa kumalizia tu, mwaka huu hujaperform, hujaonekana kabisa kwenye Fiesta, na ni kitu ambacho watu wengi wamestuka kwamba imekuwaje tena Malkia jamani, mzee yuko pale, connection yako nayo ni, au ulikuwa unaogopa kina Nandy, ulikuwa unaogopa wasanii wengine wa kike ambao walishiriki kwenye Fiesta 2019?
Kwanza ni mwaka ambao umekuwa, katika mwaka kuna matamasha mengi. Kwa hiyo katika matamasha yote sikuonekana, sio Fiesta peke yake. Yapo mengine yanayoandaliwa sehemu zingine. Kulikuwa na Mziki Mnene, kulikuwa hapa, kuna Wasafi Festival, kuna matamasha mengi. Kwa hiyo nilikuwa najiangalia mimi kwanza ni msanii wa namna gani, nasimamaje kwenye jamii, na jamii inataka inipokee vipi, na hiyo content ambayo ninayo ni kweli ina demand, yani kweli watu wanaihitaji, ama ndo yale awepo kwenye show ama asiwepo, fresh tu. Unajua kuna wasanii ambao kweli iko hivyo kwamba either awepo ama asiwepo, yani show itaenda, show itabamba. Kwa hiyo napenda kufanya vitu vikubwa kiukweli. Kwa hiyo nataka nije Na kitu ambacho kiukweli watu wataona huyu ameperform sio kwa sababu baba yake labda ni mmoja kati ya waandaaji wa Fiesta, kwa hiyo lazima angekuwepo, lakini ameperform kwa sababu ana kitu kizuri anataka kutupa, ana aina ya nyimbo ambazo tunazihitaji, unaona. Kwa hiyo nikaamua huu uwe mwaka wa kusubiri kwanza, ili mwakani tunapozidi kutengeneza kazi nzuri zaidi, demand iwe kubwa, ili na mimi niweze kusimama mbele za watu na kuwapa kitu kizuri.
Bwana, umesikia bwana, kila kitu kinahitaji muda wakati mwingine wa kujipanga ili uweze kukifanya katika misingi ambayo utaweza kukipa na kukitendea haki. Mimi naitwa Chombo, kwenye inbox nilikuwa na Malkia Karen, tumeweza kuzungumza vitu vingi sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba unayo nafasi ya kusupport kazi za ndani zaidi. Nenda pale YouTube kwenye YouTube andika Malkia Karen, utaona kazi zake, lakini pia utapata nafasi ya kuona namna gani ambavyo yeye ameshiriki kama video vixen, at the same time pia anaimba, na utaweza kuona kazi zake nyingine nyingi. So make sure una subscribe ili uwe wa kwanza pia kuona kazi zake ambazo ataziachia, na tujiandae 2020 vile ambavyo atafanya maunyama kwenye mafiesta, kwenye mafestival mengine yote, au vipi eh? Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kutazama filamu za kibongo kupitia Swahili Flix, na saizi wamekupa njia rahisi tu, ni kupitia mitandao yote ile ambayo unaitumia ya simu, unaweza ukalipia ile gharama ambayo itakufanya wewe uweze ukatazame kazi za filamu kutokea Tanzania, lakini pia unaweza ukasikiliza ama kutazama video za kina Malkia kupitia Swahili Flix pia. Kwa hiyo unayo nafasi, don't go nowhere, kwa sababu Swahili Flix ndo kila kitu. Mimi naitwa Chombo, endelea kuwa na sisi kupitia Zamaradi TV, lakini pia nenda YouTube channel pale, make sure unabonyeza kialama cha kengele na una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata kila content yote inayopanda.